Bwana Yesu asifiwe tena. Namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ya kukuelekeza neno la Mungu. Leo nataka nikuambie kitu kimoja kwamba kuwa na maneno au kuwa na maandiko ya Mungu tu haikusaidii. Nini nataka uone hapa? Neno la Mungu linatufundisha kwamba magomvi yanatokea kati ya mtumishi na mtumishi, au kati ya washarika na kiongozi wao wa dini, au viongozi wa dini na mtumishi mwingine. Shida ni nini? Anapoongea jambo au anapofanya jambo ambalo wao hawajalifahamu au kulielewa vizuri, wanagombana. Kwa kuangalia haraka haraka, tutaona kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 22 mstari wa 29. Kwenye Mathayo sura ya 22 mstari wa 29 utaona wale Mafarisayo walivyokuwa wanasema, Masadukayo hasa, sio Mafarisayo, Masadukayo walikuwa hawaamini kama kuna ufufuo wa wafu. Masadukayo. Kwa sura ya 22 mstari wa 29 neno la Mungu linasema hivi, 29 anasema ya kwamba 22:29 kitabu cha Mathayo sura ya 22 mstari wa 29, Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Kwa neno la Mungu linatuonyesha kabisa kwamba tunapotea kama hatuyajui maandiko. Yaani kama hujui maana yake hayo maandiko unapotea. Kwa watu wengi wanapotea ni kwa sababu tu hawayajui maana ya maandiko, hawajui maana ya maandiko. Wanayo maandiko lakini hawajui maana yake. Maana Masadukayo walikuwa na maandiko, walikuwa ni wasomi wanaosoma Torati, wanaosoma kitabu cha Mungu. Kwa walikuwa na maandiko kabisa, lakini walikuwa hawajui maana yake wala uweza wa Mungu. Kwa ni vizuri kuhakikisha kwamba unajua maana ya maandiko. Ukijua maana ya maandiko hautapishana, hamtagombana, hatutashutumiana vibaya, hatutasemana vibaya. Tunasemana vibaya, tunapingana ni kwa sababu hatuyajui maandiko. Unaona? Ndio maana kwenye kitabu cha Mathayo hiyo sura ya 9 mstari wa 13, ona neno la Mungu linavyosema. Mathayo hiyo sura ya 9 mstari wa 13. Sura ya 9 na mstari wa 13. Anasema hivi, sura ya 9 mstari wa 13 anasema, lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Ili neno ukitaka kuelewa nini kitu kinazungumziwa hapa, hawa watu walimuona Bwana Yesu anakaa na wenye dhambi, anakaa na watoza ushuru ambao wakati huo walionekana ni watu ambao ni waovu, wenye dhambi, kwamba anakula na wenye dhambi, anakaa na wenye dhambi, ameingia nyumbani mwa wenye dhambi. Kwa hao Mafarisayo, kwao ilikuwa hawachangamani na watu wenye dhambi. Lakini Bwana Yesu anawaambia, napenda rehema wala si sadaka, nendeni mkajifunze maana ya maneno haya. Kwa shida ilikuwa ni nini mpaka wanaanza kumshutumu vibaya na kwamba huyu ni mwenye dhambi, huyu sio mtu mwenye haki? Kwa nini anakaa na mwenye dhambi? Huyu sio mtu wa Mungu huyu. Mbona anakaa na mwenye dhambi? Lakini shida kumbe ni kwa sababu tu hawajui maana yake maandiko. Ndio maana akasema hivi, nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, kwamba napenda rehema wala si sadaka, na sikuja kwa wenye haki bali kwa wenye dhambi. Kwa shida ni kutokujua maana. Ndio maana kuna wakati waliweza kumshutumu Bwana Yesu kwamba Bwana, wanafunzi wako wanakata yale masuke ya ngano wanakula siku ambayo ni ya Sabato. Yesu akasema hamkusoma wakati wa nani wa Daudi, wakati wa Nabii Abiathari alivyokuwa ameingia katika lile hekalu akala ile mikate ya onyesho ambayo ilikuwa sio halali kula mtu yote bali kuhani. Unaona? Kwa shida ni nini? Ni kutojua maana ya maandiko. Kwa tusipojua maana ya maandiko tunapotea na tutagombana sana kwa sababu hatujui maana ya maandiko. Kwa ili tuweze kujua maana ya maandiko kuna vitu vya kufanya. Na hii itatusaidia sisi tusigombane. Itatusaidia sisi kupatana, itatusaidia sisi kukaa kwa amani. Hatutagombana. Watu wote ambao ni watumishi wa Mungu hawatagombana, kanisa na kanisa hawatagombana, wala dhehebu na dhehebu hawatagombana. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu tunajua maana ya maandiko. Sasa tumwangalie mwenzetu hapa mmoja aliyekuwa anataka ajue maana ya maandiko. Naona kwa kujua maana ya yale maandiko ikamsaidia akapona.
Ikamsaidia akawa ameokoka, ikamsaidia akawa ameunganishwa na nani? Na Mungu. Na hii inapatikana kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari kuanzia wa 30 mpaka wa 35. Matendo ya Mitume sura ya 8. Kwenye Matendo ya Mitume sura ya 8 neno la Mungu linamzungumzia mtumishi wa malkia wa Kush, malkia wa Ethiopia. Ona anavyosema kwenye mstari wa 30, basi Filipo akaenda mbio akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya, akanena, je, yamekuelea haya uyasomayo? Yaani yamekuelea haya unayosoma? Mstari 31 akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye. Na fungu la maandiko alilokuwa akilisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjioni kama kondoo, na kama vile mwana-kondoo alivyo kimya mbele yake amkataye manyoya, vivyo hivyo yeye naye hafunui kinywa chake. Katika kujidhili kwake hukumu yake iliondolewa. Ni nani atakayeeleza kizazi chake? Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nchi. Mstari wa 34, yule towashi akamjibu Filipo akasema, na kuomba nabii huyu asema maneno haya kwa habari ya nani? Kwa ni moja ya mambo ambayo unatakiwa na wewe ujiulize unaposoma hizo habari, unasema hizi habari anazungumzia ni za nani? Ni habari zake mwenyewe au za mtu mwingine? Unaona? Na mengine mengi lazima ujiulize kwamba hizi habari ni za nani? Inahusiana vipi na maisha yangu? Na hili anazungumzia ni la wakati gani? Kwa nini anasema hivi? Hiyo yote itakupa majibu. Kwa nini anasema hivi, utapata jibu lake. Anazungumza habari za nani, utapata majibu yake. Inahusiana vipi na maisha yangu leo, utapata inahusiana vipi na maisha yako leo. Kwa kama hujui nini maana ya neno hili, hujui anazungumza na nani, hujui inahusiana vipi na maisha yako sasa, kwa nini amesema hivi, kwa utajua kwa nini, utajua anasema na nani, utajua maana yake nini, hautajua. Kwa hiyo sasa kupotea inakuwa ni rahisi kwa sababu huyajui maandiko, hujui maana yake. Kwa hiyo tujitahidi kuhakikisha tunajua maana ya nini ya maandiko. Na ziko njia tatu ni kuelekeza kujua maandiko. Ya kwanza, kuhakikisha kwamba unasoma Biblia yote. Ya pili, kuhakikisha kwamba kama una neno lolote ambalo unataka kujua maana yake, utatafuta kwenye Biblia kupitia zile reference, zile rejea zako kwenye Biblia yako, kuhakikisha hilo neno unajua maana yake ni nini. Au cha tatu, kuhakikisha unakutana na mtu ambaye yeye anaelewa, anajua, unamuuliza nini bwana, neno hili maana yake nini? Akutafsirie maana yake. Ndio maana Filipo aliweza kumtafsiria yule mtu aliyekuwa anauliza nini maana ya neno hili, na katika kumtafsiria kwake alitumia na maandiko mengine ambayo yanahusiana na hicho kitu. Kwa lazima andiko linajitafsiri kwa nini? Kwa andiko. Neno linajitafsiri kwa neno. Hakikisha kwamba unapokuwa umesoma Biblia yote inakusaidia. Unapotaka kujua maana ya neno, unakumbuka neno kama hili nimeliona wapi. Katika kufikiri hivyo, unakumbuka hili neno linasema kwamba napenda rehema wala si sadaka. Maana yake nini hili neno? Napenda rehema wala si sadaka. Nini maana yake hili neno? Unaona, unagundua kwamba hivi, Bwana Yesu mwingine alisema kwamba sawa, kutoa zaka, hivi vyote vinafanyaje? Vya muhimu, lakini la kwanza kwanza iwe nini? Kutenda haki. Haya mengine yatafuata. Unaona, unakuja kujifunza, kuja kugundua kwamba je, Mungu anamaanisha nini hili neno? Unaona? Kwa hiyo utagundua kwamba kumbe Mungu si kwamba anataka sadaka. Sadaka sawa utatoa, lakini litangulia kwanza nini? Jambo la haki na kweli, na hayo mengine yatafuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tujitahidi kujua maana ya maandiko. Jua maana yake. Nimesema unajuaje? Kwa kujiuliza nini maana ya neno hili. Huyu aliyeandika anaandika habari za nani? Za kwake mwenyewe au za mtu mwingine? Inahusiana vipi na maisha yangu? Na litumieje mimi sasa ili nisaidie? Kwa hiyo utajua unalitumiaje, utajua maana yake, utajua kwa nini amesema hivyo, anamaanisha nini, amemwandikia nani, linamaanisha linahusiana vipi na wewe. Utavijua hivi vitu vyote. Sasa unakuta wengi wanajua tu andiko limesema hivi, lakini hajui maana yake nini, kwa nini amesema hivyo, linahusiana nini na yeye, linamsaidiaje yeye, analitumiaje ili limletee kile ambacho linakisema. Kwa unakuta mtu havijui hivyo vitu vingine. Kwa hapo mwisho wa siku tutagombana sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuyajui nini maandiko.
Tunaelewana nadhani. Ndio maana Paulo aliwafundisha wale watu, walikuwa wanasema mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Apolo, mimi ni wa Kristo. Paulo akasema, je, Kristo amegawanyika? Kwa hii mtu asiyejua maandiko ndio wale wanaweza kubaki, mimi bwana ni Mlutheri, mimi bwana ni Mpentekosti, mimi bwana ni Mkristo, mimi bwana sijui ni Mwijiti. Mwisho wa siku tunapishana, hatukaribishani, ni kwa sababu hatuyajui maandiko. Aliyekufa kwa ajili yetu sio Luther, sio John Huss, sio mwanzilishi wa kanisa la FPCT, sio mwanzilishi wa kanisa la Assemblies of God, sio mwanzilishi wa kanisa la Lutheran, sio mwanzilishi wa kanisa la Katoliki, sio mwanzilishi wa kanisa la Anglikana, sio. Aliyekufa kwa ajili yako ni Kristo. Iwe uko kwenye dhehebu lolote lile, wewe ni wa Kristo, kwa sababu huyo mwingine hakufa kwa ajili yako. Ndivyo neno linavyotufundisha. Tukiyajua maandiko vizuri, hatutagombana. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.